Sina mashaka mzima na ubuheri kweli kweli, mtazamaji wa JM News TV, ni matumaini yangu upo safi kabisa, na kama unaumwa basi Mungu akuponye. Naitwa Saidi Tuntu, nipo hapa na Golisin MURO Mwamba kweli kweli, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana MURO, good evening.
Iko vizuri.
Good evening. Nataka tuchambue kwa Kiingereza.
Ah, bwana eh. Na unapeleka kwenye English bila.
Wewe mathi kule ulijuaje wewe kusoma swala ya Ampere, Ohm's law, Newton, wewe uliwezaje?
Hamna, lakini pia si unajua kwenye interviews na makocha. Makocha wapo pia ambao hawajui Kiswahili. Kwa lazima, "Hey coach, good evening.
Evening.
How are you?
Fine.
What's your comments on the upcoming game?"
Today we have a good game, as you know that the players focus.
So how have you prepared for the game?
Mchezo. In fact, it's good. As you know that we have a top player like Luemba here.
Well, coach unaonekana unajikaza sana. Basi unajua ukiongea Kiingereza kuna namna unajikaza.
Alafu sauti unaibana kwa ndani kidogo, unajua unatokea tumboni hivi unajua.
Unajua sasa huyu
Lakini Kiswahili wasema tuondoke nacho tu.
Ukishaona mtu anajikaza sana. Ah, unajua kwenye kurasa kuna vitu anaviruka kiasi.
Bwana, karibu sana JM News TV.
Namshukuru Mwenyezi Asante.
Mambo ni mengi kweli kweli. Bwana, wiki moja tu iliyopita bwana hapa huo ndo ulikuwa mdau nambari moja kumtetea Pedro ya kusema ya kwamba Pedro hata kujilinda kwake ni plan B.
No. Alternative.
Yes, lakini ameonekana kwenye michezo migumu kweli kweli anashindwa kutoka na suluhisho sahihi. Tuangalie mchezo wa jana dhidi ya Simba Sports Club, ukiflash kwenye michezo kadhaa hususan ya kimataifa pia ilikuwa hivyo hivyo. Changamoto iko wapi? Unamuona Pedro akiendelea kusalia pale Dar es Salaam Young Africans, na kama sio kusalia, nini kitaweza kumuondosha pale Pedro ikitokea sasa?
Sababu kubwa.
Sababu kubwa ambayo, kwa sababu performance wenyewe anasema kuna kitu amepelea. Na alafu sasa nikupe za ndani kabisa, jana alipoisha tu dabi, kocha Minuno Folz kapost picha pale,
Akasema
hakuandika chochote, alafu kaeka na kamziki fulani hivi sawa sawa, eh? Mashabiki wa Yanga wakaenda kule wakasema pia lako bora wewe bwana.
Ai bwana.
Unajua hizi timu zetu hizi Simba na Yanga bwana, za mambo mengi kweli kweli.
Ah, mimi bwana. Ah, yaani mimi sio Simba na Yanga. Tunafikiri miongoni mwa binadamu ambaye hata kinyonga hamfikii kwenye kubadilika.
Ndio.
Ah, shabiki wa mpira. Shabiki wa mpira? Ah, mtu hatari kabisa.
Maanake
Si umeona Arsenal siku ile ilivyosimamishwa mechi ya nafikiri si Brentford wale. Nafikiri Wolves.
Wolves, yeah.
Ah, bwana ubingwa tushaukosa hapa, hamna lolote tena.
Ndio.
Hii timu ndio ishakuwaga. Haya, wakampasua Spurs, wamempasua Chelsea. Rudi kwenye komenti zao.
Ndio.
Ah, bwana ubingwa tunaotaka.
Ah, si unajua mashabiki wa football bwana wana mambo mengi kweli kweli.
Mashabiki wanajua Yeah, of course, lakini mantiki yao ni moja. Unajua shabiki hautazami mpira kama kocha.
Ndio.
Shabiki hautazami mpira kama ambavyo system maybe tunataka kufanya analysis, tunataka kufanya uchambuzi.
Ndio.
Shabiki anaangalia mpira kwenye engo namba moja inayomfurahisha, atoe reaction yake positively ya kuenjoy, na anauangalia mpira katika engo ambayo ikimuuzi stress pekee, ukichanganya na kodi, ukichanganya na ada za watoto, ukichanganya na maybe ameshatendwa upande wa pili kwenye mambo yetu ya makopakopa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ah, ukimuuzi ana Ukimuuzi ah, mbona anakuja kuyamwaga yote kwako?
Mambo ya Mbosso hayo. Ndio.
Sasa wewe ndio utachakata na kupepeta umbebee lipi? Kodi, ada za watoto wake, kibuti, au sio?
Hakika. Hakika. Hakika.
Kwa hiyo nafikiri kwa mashabiki mimi huwa sioni kama ni tabu, kwa sababu maybe shabiki kwa wengine kama wa Young Africans hii misimu minne wamezoea raha shekhe, wamezoea nchi ya maziwa na asali, kunyanyua makwapa, wamezoea kuona timu ina dominate.
Kupata njaa siku moja tu si ndio sehemu ya kukumbuka kwamba bwana football nayo ipo hata kwenye vitabu vyetu bwana, wanasema ukipata njaa unakumbuka kwamba bwana, kumbe Mungu yupo. Kwa hiyo unajua bwana, kumbe Simba
Kwani Folz alipoteza mchezo wote?
hakupoteza.
Baada ya hapo kaondoka, yupo
Ah, wananchi wana balaa, mpira alieleweki.
mpira alieleweki, Mabedi akashikilia kidogo, baadaye kaingia Pedro.
Pedro.
Siku zake karibia mechi yake miwili mitatu minne ya mwanzo, ah, kocha si ndo huyu?
Ndio.
Lakini mechi pekee ambayo inaweza kuwa ilianza kuwarejesha watu kuanza kumkosoa, mimi naikumbuka vizuri, ni mechi ya FAR Rabat kule ugenini, wanafungwa 1-0 dakika za mwisho na mlinzi Anas Bash.
Ndio.
Hapo ndipo ambapo maybe walianza kutoa reaction zao wakiamini maybe mechi ilikuwa inakwenda sare na ingekuwa faida kwa Yanga.
Ndio.
Hivi unafikiri ile mechi ingekuwa sare, twende taratibu. Sawa?
Ndio.
Unafikiri mashabiki wangesemaje? Kocha kama Mourinho kapaki basi tumevuna alama hii Ila kwa sababu aliruhusu bao.
moja. Ndio.
Kwa nini alipaki basi? Ukaona naelewa vizuri.
Hakika.
Yaani sasa na Mourinho lile basi alikuwa analipaki miaka kina Lucio, kina Walter Samuel, kina Maicon, sio kina Chief.
Ndio.
Angekuwa Inter inafungwa, angekuwa anasemwa kwamba jamaa anapaki basi anafungwa sasa kocha gani? Ila kwa sababu anapaki basi na anachukua Champions League, wanasema da bwana, ili kocha liko vizuri sana kwenye kupaki basi.
Kocha la mabingwa hili, Ndio.
au sio? Kwa hiyo nafikiri kutokea kwenye mechi ya FAR Rabat, kutokea kwenye mechi waliosare na Ahali, kwa sababu JS Kabylie Yanga walishinda, kwa Namungo Yanga alishinda, Dodoma Jiji Yanga alishinda, JKT alikula chuma tano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu niambie, kutokea kwenye mechi ya JKT kwenda mechi ya Simba, kulikuwa kuna mechi yoyote hapo katikati?
Hapana mechi yoyote.
Si ndo 5-0 wametoka ndo wameenda kucheza na Simba?
Ndio.
Unaelewa sasa ule panda na kushuka?
Ndio.
Sasa nafikiri umeuliza swali zuri kwamba maybe kwa sababu ya kinachoendelea, maybe
wananchi hawana dogo, unajua.
Sawa.
Na wananchi wanaweza wakafanya maamuzi wakati wowote ule. Tukumbuke ndio mashabiki ambao hawawezi kuvumilia shida hata kidogo, na kukumbusha tu, waliwahi kutimua wachezaji wote wakabakisha wachezaji wachache sana.
Sawa, lakini end of the time lazima tujiulize kitu kimoja, hata kama haitoki kwenye matamko ya viongozi, haitoki kwenye management, labda wewe umeisikia hiyo mada kwenye eneo la mashabiki ndio umeileta hapa, maybe the way reaction yao ilivyokuwa, lakini lazima tuamini kwamba Pedro alikwenda kucheza mechi ambayo alikutana na timu isha kliki, timu tayari ina uwezo wa kutengeneza nafasi, kudominate wapinzani.
Ndio. Ndio.
Simba Sports tumeiona hata mechi ya Dodoma mpata sare ya bila bila, lakini Dodoma ilibidi mechi ilivyoisha, uliona wachezaji wa Dodoma karibia wengi walilala chini kuonyesha da bwana, hii safari haikuwa rahisi.
Ndio. Ndio. Haikuwa rahisi.
Kwa hiyo ukimhukumu mtu kwa kupata hiyo pointi dhidi ya Simba pamoja na matukio tata yaliyotokea inakuwa ngumu, lakini kesi yangu moja ni kwamba umeuliza, je, kwa mtiririko wa Pedro anavyoenda, whether anashinda, anapata sare, anapata mabao mengi au machache, nini kinaweza kikawa reason kama itatokea mbele ya safari wananchi wakasema da bwana Pedro, hebu kama hatuelewielewi,
Ndio. Kwa sababu manake rhythm haisomeki. Unajua kama tunachora ule mstari ule unaita mstari gani ule?
Upi?
Ule graph, kama tunachora graph, Graph haijaenda moja kwa moja Unakuta inapinda kidogo, Yes, kupanda na kushuka.
Graph, yes. Straight. Inaitwa sinusoidal, kupanda na kushuka, yes. Yes, kama waves.
Ndo graph ya Pedro tukiangalia kwa hivyo.
Kupanda na kushuka vipi wakati Young Africans ukiangalia baada ya kupoteza dhidi ya FAR Rabat hajapoteza mchezo mwingine yote wa mashindano yoyote.
Suluhu kwa timu kama Dar es Salaam Young Africans kwa hilo ni pigo kweli kweli.
Dhidi ya nani? Dhidi ya Simba Sports. Ni dabi ile. Yaani hata Yanga akishinda bao 5, saikolojia ya ndani ya mchezo wa dabi inabakia kuwa tofauti mzee. Different. Issue pekee ambayo mimi naiona inaweza kuja kumtafuna Pedro siku za mbeleni.
Ndio.
Na huenda kashaanza kuitafutia solution. Kwa sababu nimeona ni eneo la kikosi chake. Selection ya wachezaji anayoifanya.
Ndio.
Unajua Pedro kuna kitu alikuwa anataka kukiamini kwamba dirisha dogo lilikuwa linatosha kuwapenyeza baadhi ya wachezaji straight kwenye kikosi.
Ndio.
Kwa mfano kwa Damaro Kamara akaingia dirisha dogo. Kumtumia amempa faida. Si ndio?
Ndio.
Viongozi wamempata Damaro kutoka Singida, Pedro amekuja kumtumia straight, anacheza na Duke Abuya, kwangu mimi imemlipa. Lakini ukimgusa Depo, ukiachana na namba zilizokuwa nazo za magoli, wananchi wanamuona kama vile yuko slow.
Ndio.
Rhythm yake ya kitimu iko down kuliko Dube, na kuna wakati Dube anaanzia mkekani, wakati Depo anaanza kiwanjani.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Lakini Depo anaweza akakujibu kwa fakti, akasema mimi sitaki kujibizana kwa kelele na kuletea statistics zangu, akakwambia na bao 5 na assist 1 kwenye michezo minne.
Ndio.
Utajifichia wapi?
Huna sehemu ya kujifichia hapo.
Huna hoja. Au chakati wala upepeti. Au sio?
Ndio.
Sasa eneo ambalo mimi naliona linaweza likaanza Kumletea ukosoaji ni eneo la Allan Okello ambaye ameingia, anaweza kuwa kwa gharama kubwa, amepenya kwenye kikosi, lakini alipewa muda mzuri wa kucheza na dakika nyingi za kucheza kiwanjani, lakini hakupata ile fomu ya moja kwa moja ambayo inaweza ikawa sio kosa lake, kwa sababu usajili ni kama kamari, unaweza ukapata ama ukapotea, kwamba akakliki mchezaji kwa wakati uliomhitaji au akasubiri aadapt mazingira ya ligi muda mrefu, ndio baadaye aanze kuonyesha moto wake.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini inawezekana Pedro anakabiliwa na hili la players wameingia kwa gharama kubwa, afu anataka force baadhi ya players wacheze as long as wametoka kwenye vilabu vyao kwa gharama kuja Young Africa.
Ndio.
Sasa kuna wakati kocha anapaswa kuwa na roho ngumu tu kama roho ya paka, kuamini tu kwamba sikiliza, sio kisa tu umesajiliwa dirisha dogo kwa gharama kubwa ni lazima utapenya.
Ndio.
Kuna wakati unaweza ukaniharibia kazi yangu. Kwa hiyo unaamua tu kwenda na players ambao una uhakika nao, lakini sio lazima waanze kwenye kikosi chako.
Ndio.
Ndio maana mimi kuna wakati kila nikimwangalia mtu kama Allan Okello nakuja nasema okay, unapaswa kupull sana soksi zako.
Ndio.
Kila ukimwangalia Buba Jammeh unasema okay, unapaswa kuongeza kweli nguvu ili kuendana na hichi kikosi kwa makali ya kikosi kilivyo, ili useme unamweka Dube nje, lazima wewe depo tukuone unaweza kuscore. Ili tuseme leo Pacome achezi, Allan Okello anaanza, tuonyeshe performance yako. Kwa sababu hata mechi ambayo anapoteza 2-0 dhidi ya Ahly, alianza Depo na Okello wakiwa wachezaji wageni kwenye kikosi, mechi ngumu.
Ndio.
Wakati nje alianza Dube pamoja na Pacome. Watu wengi waliuliza, hata mimi nilijiuliza, why unakwenda kwenye mechi ya kimaamuzi kama ile, Pacome na Dube wako nje, ambao ndo waandamizi kwenye kikosi.
Ndio. Wana uzoefu pia.
Yes. Sasa kuna makocha mara wengine wanakuta wanakuja kuingia kwenye mgogoro na timu kwa sababu ya kutaka kulazimisha aina fulani ya players waliokuwepo, maybe kutokana na historical background, sehemu aliyotoka, issue ya fedha ambazo zimeingia kama gharama kwa ajili ya kumpata pale, badala ya yeye kusuka timu anakuwa anasuka matarajio yaliyokusudiwa yaweze kukliki, labda hiyo. Lakini maeneo mengine wakati mwingine sio issue ya coach, inabakia kuwa ni issue ya ufanisi wa wachezaji. Kwa mfano Young Africans wanaweza wakasema walitoka Namungo wakarudi Dar wakaenda Zanzibar, ni safari za back to back.
Ndio.
Ukipata players labda 15 kwenye timu ambao wana fatigue, wamecheza mechi back to back, wamechoka kwa safari, huwezi ukalazimisha wakafanya kazi ya mashine ya ufanisi wa 70% wakati wao energy yao inawatosha kwenda 40.
Ndio.
Hapo inabakia kuwa ufanisi wa wachezaji na sio kocha. Kwa sababu pekee ambayo naiona Tuntu inaweza ikamuingiza Pedro kwenye mgogoro Young Africans ni kuendelea kulazimisha aina ya wachezaji walioingia kwenye kikosi ambao kuna wakati hawatoi kwenye eneo la kitimu 100%. Mfano nimekuambia ni kina Allan Okello hao, wakati ana uwezo wa kuipata combination na timu ikafanya vizuri bila ya uwepo wao. Hapa ndo panaweza pakawa sababu, lakini kwingine kote bado Pedro kwangu mimi namuona kama tactician mzuri.
Umemweleza vizuri kabisa kocha Pedro. Natamani kujua bwana, nyinyi ni makocha, mnajua mnawasoma wachezaji kisaikolojia.
Yeah.
Dar es Salaam Young Africans wamechukua ubingwa misimu kadhaa hivi minne mtawalia.
Minne. Yeah.
Niambie sasa, niambie kwa upande wako kocha Muro, eleza kwa upande wako ni kikosi kipi bora ambacho Dar es Salaam Young Africans unahisi kilichukua ubingwa, unasema hichi kilideserve kwa 100%?
Yeah. Nafikiri vyote vinne vilideserve.
Vyote vilideserve, lakini katika ngazi kuna rank, kwa maana kuna kikosi cha kina Bangala kilikuwa cha moto na Khalid Aucho, kuna kikosi labda cha kina wachezaji ni wengi, unafahamu vizuri, cha kina Mayele, cha kocha Nabi.
Vyote. Cha kina Mayele, kocha Nabi.
Unaeleza sasa wewe kikosi kipi ambacho binafsi yako unasema hichi kweli hapa Yanga wachezaji wote walikamilika kwa asilimia zao?
Yeah, nafikiri kwenye misimu minne ambao wamebeba ubingwa vikosi vimekuwa nondo sana. Sema labda kwa sababu ya style ya mpira ambao naipenda mimi, timu idominate, possess, players wanakimbia muda wote.
Ndio.
Inawezekana Nabi alikuwa na kikosi cha watu chuma sana, wale kina Mayele walikuwa watu wa mpira sana.
Lakini kikosi cha Yanga ambacho kwangu mimi kimewahi kuwa kinaumiza, ukikiona kina makali kama wembe, ni cha Gamondi ambacho kilikuwa kina Diarra yao Kouassi Attohoula, upande wa kushoto yuko Boka, ndani yuko Baka Jobu, midfielder ina Khalid Aucho na Mudathir Yahaya, namba 10 yuko Aziz Ki, kulia Maxi, kushoto Pacome, hapo juu anasimama Prince Dube.
Ndio.
Nafikiri kwangu mimi ndiyo kikosi ambacho kilikuwa hatari kupita kiasi, ambacho kilienda kikapokelewa na kocha Sidramovic, baadaye akamaliza nacho msimu Miloud Hamdi.
Ndio.
Nakisema cha Gamondi kwa sababu ndo alianza nacho msimu, akacheza mechi 10, akatimuliwa, wakaachana na Yanga baada ya kupoteza kwa Tabora pamoja na wale Azam FC. Baada ya hapo alipoondoka, nafikiri kwangu mimi ndio kikosi ambacho nimewahi kukiona kina hatari kupita maelezo. Kwa sababu hata Simba anafunga bao 5-1, mtu wa kumuondoa ambaye hakuwepo hapo labda Dube. Si ndio?
Ndio.
Labda na Boka. Lakini wengine wote ndio kutajia walikuwepo. Yaani maana yake tu chukua kikosi ambacho Azizi alikuwepo kwenye namba 10, winga Pacome, winga Max. Hicho kikosi ukikichukua kilikuwa kina hatari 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 kweli kweli dhidi ya timu yoyote ndani. Nafikiri timu pekee ambayo iliwahi kukifunga kile kikosi ni Azam FC na Tabora United.
Lomalisa Mutambala, unamkumbuka vizuri?
Yule alikuwa kikosi cha Nabi ambao kushoto yeye, kulia Juma Shaban, center back ya hawa vijana wako wawili Mwamnyeto sijui na Jobu, katikati ulikuwa na Bangala na Aucho, winga ya kulia Jesus Ducapel Moloko, winga ya kushoto ulikuwa una either Faridi Musa au Tuisila, namba 10 Aziz Ki, namba 9 Fiston Kalala Mayele.
Mimi ndo kikosi changu bora kwa cha Nabi hicho.
Cha Nabi Sawa.
Bwana Muro, umeeleza vizuri na kuchakata inavyotakiwa kabisa. Mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba mwambie mtazamaji wangu wa JM News TV ya kwamba asisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili awe wa mwanzo kupata mahojiano haya na wachambuzi nguli kweli kweli.
Kabisa. E bana, kama alivyozungumza hapa Saidi Tuntu, usisahau kusubscribe, like na kucomment, bila kusahau kushare na washikaji zetu ili tuwafanye ndugu zetu watufanye kuwa marafiki. JM News TV, hapa ni sports tu, hakuna bla bla.